Mimi niko poa, leti habari.
Kama kawaida.
Namshukuru Mungu.
Chuma tatu na Fiston Mayele ametupia goli mbili. Msimu huu mashabiki wa Yanga mnaona Mayele anaweza kafanya kile kitu ambacho alikikosa msimu uliopita?
Kama hakutowekwa makando kando, kama hakutowekwa magrupu ya WhatsApp kama yalivyowekwa mwanzo kwamba ya magrupu la wazawa kwamba hakikisha Mayele asichukue kiatu. Mayele ni mchezaji mzuri na atachukua kiatu cha mfungaji bora bila ya shaka. Wasitupe tu cha mbao, watugee cha dhahabu kwa sababu ndio utaratibu, kwa sababu Kongo unajua zinatoka madini mengi yanatokea Kongo. Kwa hiyo utakapomgea Fiston Mayele ukamgea tuzo ambayo ya mbao, Mayele atajiuliza unanipa mbao wakati sisi kwetu kule kuna dhahabu, kuna vitu mbalimbali, ndio hivyo.
Okay, mkitoka hapa mnaenda kucheza na Azam FC na mechi inaweza kapigwa Chamazi kule, uwanja ambao mna bahati nao sana. Mnawaambia nini Azam FC?
Sasa usiwastue ukasema kwamba tuna bahati nao.
Wanaelewa?
Wanajua. Mimi nawaombea uchezwe kule kule. Kwa sababu hapa sisi sio kwetu. Sisi tukiwa nje ya hapa tunakuwa wazuri zaidi. Yaani sisi tuna ushaonaga wale watoto ambao watukutu wana uwezo wa kukupiga babako amekaa barazani pale. Yaani anakupiga ngumi saba, babako ameona na babako anapiga piga kelele, lakini wewe unachezea ngumi na wanamaliza wanaondoka zao. Ndio Yanga tunakupigia barazani kwako. Kwa hiyo tunatamani hiyo mechi iende ikachezwe pale kwenye uwanja wao ili tupate kumpiga yule barazani kwake, babake akiwa anachezea chezea, anakunywa kunywa kahawa na nini. Pale pale sisi tunampiga barazani kwake, barazani kwao tunampiga, afu tukishamaliza pale hatukimbii, tunatunisha misuli namna hii, tuko barazani kwao.
Kocha wa Coast jana alisema yeye atatuonyesha kidonda kama alivyofanya EF. Hatimaye tumeona zimemgeukia, lakini pia kwenye mkutano wa waandishi wa habari anasema kocha wao mkuu kufukuzwa ndio imechangia kuwavuruga wachezaji mpaka kupoteza mchezo huu.
Tunaonyesha yeye.
Mnaungana naye?
Mimi niseme tu aliyekuwa anaifanya Coast hiyo inaisumbua Yanga ni mganga. Na mganga aliyekuwa anaisumbua ni mmoja tu anaitwa Juma Mgunda. Yule ni mganga. Kwa hiyo sasa hivi amehamishia ile mikoba yake yote ya uganga, amehamishia Makolo FC. Kwa hiyo kama amehamishia huku, manake ule uwezo wa Coast, ndio maana unaona hata juzi wamepigwa na KMC. Kama unaweza kupigwa na KMC, sisi nani tusikupige? Kwanza tutakuwa tumefanya dhambi kubwa sana kuto kukupiga, na wakati tuna uwezo wa kukupiga, nia tunayo na sababu pia ya kukupigia tunayo, na tuna haki ya kukupiga popote tunapojisikia. Tumekupiga wewe kule, tumekupiga huku. Isipokuwa tu ni kwamba hii timu ya Coast inatakiwa sasa Wallace Karia ajaribu kuangalia, awache hawa vijana wapambane wenyewe. Coast ni timu nzuri, ina uwezo wa kupambana. Kwa nini Coast inafungwa fungwa na timu tofauti? Inafungwa ni kwa sababu tumezoesha ile hali ya kuibeba beba tu namna hiyo. Kisa rais wa TFF ndio mzazi wao basi. Kwa hiyo mimi naona na huyu zamani kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Kuwayawaya S Kuwayawaya, unamfahamu? Alikuwa anatuma sana salamu kwenye ile club la Leo Show. RTD zamani, sijui RTD kipindi ipo wewe ulikuwepo miaka kama ya 89 90 hivi ulikuwepo? Hukuwepo, ulikuwa kwenye zipu bado.
Wewe mtu wa nyepe nyepe, tupenyezee kidogo, vipi huko kwa masikio yako ulivyosikia?
Mimi nilichokisikia ni kwamba kuna watu watapigana bakora kwa sababu walishapeana sifa kwamba kuna mchezaji fulani watamchukua alafu hawatomchukua. Na hadi sasa hivi bado wameshatangaza kwamba wao wana mchezaji ambaye wanamchukua. Yule mchezaji waliotangaza kwamba watamchukua hawatomchukua, anachukuliwa na Yanga. Kwa hiyo kitendo cha kuchukuliwa na Yanga watapigana ngumi, na ninamtazama Try Again, nafikiri anavaa miwani ya macho.
Na nafikiri
Kwa mlio wahi kukaa karibu na mzee Try Again. Anavaa miwani?
Anavaa.
Basi mwambieni akae mbali, kwa sababu watu wa Simba wepesi kurusha ngumi, kile kioo cha miwani kisije kikadondokea kwenye jicho, kwa sababu tayari kwenye uongo uongo hata naye mzee alipata kushiriki kidogo kwamba kuna mchezaji ambaye amechukuliwa. Kwa hiyo lile jambo lile litawapelekea mashabiki wa Simba kumtafuta yule mzee na kumpiga ngumi nyingi kama 9 hivi za uso ili wapate kuona. Kwa hiyo tuna mchezaji ambaye tutakayemchukua sisi, tutasajili wachezaji wawili tu. Hao wachezaji wawili siwezi kumzungumza sasa hivi, uongozi wangu utataja, lakini watakapochukuliwa hao wachezaji viongozi wa Makolo watapigana bakola.
nane na nane.
Makolo.
Mchezaji uliokuwa unamzungumzia Simba labda wanaweza wakapigana ngumi ni Mansoki.
Mimi najua basi. Nakula miogo. Hii booster. Na nakula booster.
Unamlia booster nani sasa?
Azam. Nakutana na Azam Jumapili.
Kwa hiyo lazima ule miogo karanga.
Yaani tutakuwa na Christmas na nini, ya lazima nipate hii na nina karanga hizi hapa. Hii nina kifurushi na nina karoti. Hapa.
Kwa hiyo kazi wanayo.
Wana kazi nzito. Kama walipenya najiuliza ile sare waliipata pata vipi? Sasa hivi tumeshajipanga vizuri, tumejipanga Mwaka huu ataisoma.
Lakini Zaka alisema kwamba aliposti akasema kwamba yupo Kipre ambaye ni kijana wa kupima wazee umri, na akaweka na clip pale, inaonekana kwamba beki wenu alikuwa anatembea na mikono.
Tutashukuru na vile vile aendelee kumweka huyo hata baada ya mechi.
Sababu hata wenzake nako walishazungumza hivyo hivyo,
Tutakuwepo hapa kwa sababu hata na wenzie na walishawahi kusema na wakatoa maneno makali sana, na ikiwemo hawa kosi walishawahi kuzungumza. Kwa hiyo jeshi la polisi Tanzania liliwahi kuzungumza kwamba bwana Yanga tutaifunga, lakini wakati jeshi la polisi linatangaza kuenda kuifunga Yanga, ukumbuke kwamba jeshi la polisi likifanya hivi na wananchi nao wanajipanga na maandamano ya katiba mpya.
au polisi waliongea hivyo hivyo.
Kwa hiyo sasa wananchi sisi tukaamua kupambana kwa ajili ya katiba mpya. Jeshi la polisi likajaribu kutumia mabomu ya machozi, mwisho wa siku ikakuta kwamba wananchi tuna nguvu zaidi kuliko wao. Na kula booster.
Shukrani. Bwana, shukrani.
Zavie ndo nini?
Naweza kitoko. We jo vile.
Hiyo ndio bile baba mka.
Mafumu wezate.